Maisha yetu, tusiogope mabaya, Bwana yu pamoja nasi. Utuinua tuangukapo katika njia za haki, Bwana ndiye hutuongoza. Tumwabudu na tumsifu, ni mtakatifu. Haleluya, mfalme wetu, kwa heshima na unyenyekevu na kwa kushukuru, kwani ni mwaminifu, ni mtakatifu, hata malaika wanamuabudu. Haleluya, amina, ni mtakatifu, hata malaika wanamuabudu. Haleluya, amina. Nani mfalme wa utukufu, Bwana wa majeshi, tena hodari wa vita? Huyo ndiye Mungu wa mbinguni, Bwana mwenye nguvu, Mungu wa wokovu wetu. Tumwabudu na tumsifu, ni mtakatifu. Haleluya, mfalme wetu, kwa heshima na unyenyekevu na kwa kushukuru, kwani ni mwaminifu, ni mtakatifu, hata malaika wanamuabudu. Haleluya, amina, tumwabudu kwa unyenyekevu, tena kwa kushukuru. Haleluya, amina, tumwabudu kwa unyenyekevu, tena kwa kushukuru. Haleluya, amina.
Bwana asifiwe. Asante sana Together in Christ kwa wimbo mzuri, wimbo ambao hakika umemtukuza Mungu na kuinua mioyo yetu kwake katika ibada hii ya asubuhi ya leo. Niwaalike nyote, karibuni katika ibada. Asante watangulizi mliofanya huduma hapa. Mzee Mtae, asante kwa huduma yako njema. Asante sana Sabato, Sagati, Mukundi, watu wa media, kina Singo wako kule juu pamoja na timu yote na mwenyekiti wetu Mzee Maduhu, Bwana akubariki sana. Nilikuwa na tafakari tu kwenye Biblia nikaona kuna watu ambao walikuwa na kawaida ya kumtafuta Mungu asubuhi na inalipa. Biblia inasema mtu kama Daudi alikuwa anaamka alfajiri na mapema anautafuta uso wa Mungu. Ndio maana kwenye Zaburi 5:3 anasema, E Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakuletea maombi yangu na nitangoja kwa matarajio. Biblia inasema Ayubu kila asubuhi alikuwa anamfanyia Mungu ibada na alikuwa anamtolea Mungu sadaka. Alikuwa anaomba kwa ajili yake na kwa ajili ya familia yake kila asubuhi. Na maombi ya Ayubu yalimlipa. Kusoma Ayubu 1:5 anasema asubuhi na mapema alitoa sadaka za kuteketezwa kwa Mungu. Yesu mwenyewe alikuwa anaamka alfajiri na mapema anaenda kuomba. Ukiangalia Biblia ina watu wengi ambao wakati bado dunia imelala wao wameamka na wanatengeneza mapito ya siku yao. Hata Yesu alifufuka alfajiri na mapema. Kama kuna makaburi tunataka yafunguke katika maisha yetu, ufufuo unatokea alfajiri na mapema. Niwatie moyo ambao mmechagua kuamka mapema kumtafuta Bwana, sio jambo la bure. Kuna nguvu katika asubuhi.
Biblia inasema rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi. Kama unataka rehema za Bwana, rehema na huruma za Bwana zipo siku nzima, lakini kwa wingi zinapatikana asubuhi. Je, unatamani Mungu akuhurumie? Mungu rehema zake ni mpya. Biblia haisemi kila mchana, anasema kila asubuhi, na sio kwa bahati mbaya anasema hivyo. Asubuhi ni wakati wa kiroho. Kwa hiyo niwaalike wote mliochagua kumtafuta Bwana asubuhi, hamfanyi jambo la kupoteza muda, ni jambo la kiroho, ni jambo la kibiblia, ni jambo la kimungu kabisa kumtafuta Bwana asubuhi. Leo tutakuwa na tafakari kuhusiana na Destiny Helpers, ama watu waliokusudiwa kutushika mkono kutupeleka kwenye hatima zetu. Lakini kabla tujaenda kwenye somo, tumekuwa na kawaida ya kuwa na maombi. Niwaalike nyote tusimame tafadhali, tuweze kumtafuta Bwana kwa njia ya sala, tukijielekeza katika kupata Destiny Helpers. Mungu anatusaidia, Mungu anatubariki, lakini wakati fulani inahitaji watu ambao Mungu atawatumia kutushika mkono, kutupeleka mahala petu. Leo tutaomba na tutajifunza katika somo hilo katika ibada hii ya Sunrise Blessings ama ibada ya mapambazuko. Niwe nao uzuri wa Mwokozi, nazo huruma zake na usafi, Roho Takatifu anibadilishe, aonekane Yesu ndani yangu. Niwe nao uzuri wa Mwokozi, nazo huruma zake na Roho Mtakatifu anibadilishe, aonekane Yesu ndani yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako leo kwa unyenyekevu na tumaini. Tunakiri kwamba hatima zetu ziko mikononi mwako. Wewe ndiye Mungu wa nyakati, wewe ndiye Mungu wa miunganiko ya kiungu. Na Bwana, wewe ndiye unayeunganisha watu mbalimbali kwa makusudi maalum. Bwana mwema, asubuhi ya leo tunaomba kwa ajili ya kukutana na watu sahihi katika maisha yetu. Tunajua kwamba kuna watu ambao tayari uliwaweka katika njia za maisha yetu kabla hata hatujafika huko. Tunaomba Mungu wetu utuletee kwa wakati sahihi wale watakaotusaidia kusogea mbele, wale watakaotutia moyo tunapochoka, wale watakaotufungulia milango ambayo hatungeweza kuifungua kwa nguvu zetu wenyewe. Mfalme wa amani, asubuhi ya leo tunaomba Ututenganishe na kila uhusiano usio na kusudi, kila urafiki unaopoteza muda wetu, kila muunganiko unaoturudisha nyuma, kila mazingira yanayotupunguzia kile ambacho uliweka katika njia yetu. Tunatangaza kwamba hatima zetu hazitakwama kwa sababu ya kukosa watu sahihi. Bwana, leta watu wenye hekima, leta watu wa maombi, tuletee watu wenye maono, leta watu watakaotufundisha, leta watu watakaotukumbuka katika sehemu ambazo hatuwezi kufika wenyewe. Tunapoingia katika misimu mipya ya maisha yetu, tunaomba usituache tuwe peke yetu Bwana. Tuunganishe na watu wa thamani, tuunganishe na watu wenye uadilifu, tuunganishe na watu ambao watatusaidia kusimama katika kusudi lako. Bwana, katika asubuhi hii tunakataa kuchelewa kwa sababu ya kukosa watu sahihi katika maisha yetu. Bwana, asubuhi ya leo tunaibariki siku yetu. Tutasikia neno lako, tutatoka mahali hapa, tutakapotoka tukakutane na watu sahihi, tukavuke vigingi, tukasonge mbele sawasawa na ahadi yako. Tunapenda kusikia neno lako sasa. Fungua bongo zetu tukasikie sauti yako ya upole, ikawe ni dira katika siku nzima ya leo, kama ulivyosema neno lako ni taa ya miguu yetu, likatuongoze na kutupeleka mahali sahihi, kwa sababu tumekuita Mungu wetu kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Amina. Tuketi tafadhali. Nitangaze tu pia kwamba leo jioni tutakuwa na ibada tena hapa na tutakuwa na somo kwa neema ya Mungu itakuwa inahusiana na nguvu ya kukamata. Nguvu ya kukamata. Wale ambao tutaweza, karibuni hapa kanisani, na wale ambao mtafuatilia kwa njia ya mtandao, basi karibuni pia. Ibada itaanza saa 11 jioni, na Jumapili ni siku ya mfungo. Tunaombea makambi na mambo mengine mbalimbali ya maisha. Kwa hiyo wale wote ambao mtaweza, tunawaalika kuja kanisani Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi. Tutashinda hapa tukimuita Bwana kwa sala. Kwa niwaalike nyote ambao mtaweza, karibuni sana tuweze kushiriki maombi haya ya pekee. Sasa karibuni kwenye tafakari yetu asubuhi ya leo, Destiny Helpers, ama watu waliopangwa kukusaidia kufikia hatima yako. Ndio somo letu asubuhi ya leo, Destiny Helpers, watu waliopangwa kukusaidia kufikia hatima yako. Twende pamoja tuanze wote, msikilizaji kwenye mtandao na sisi ambao tuko hapa Magomeni. Kwenye maisha, kila mwanadamu, hakuna anayefikia kwenye hatima yake peke yake. Natamani tuweke msingi huo pamoja kwanza. Mungu ambaye ni mwenye mpango wa maisha yetu ameweka mfumo wa kiroho, mfumo ambao una mantiki unaoitwa Destiny Helpers, yaani wasaidizi wa hatima. Watu ambao watakushika mkono kukupeleka mahali ambapo unatakiwa kufika. Hawa ni watu ambao Mungu anawainua kwa nyakati tofauti ili kumsaidia mtu afikie kusudi lake katika maisha. Hawa watu wanaweza kuwa watu unaowajua ama watu usiowajua. Wanaweza kuwa watu wa karibu au watu wa mbali. Lakini kazi yao ni moja tu, kukusaidia kuelekea kwenye hatima yako ambayo Mungu amekusudia uweze kuifikia. Tuangalie Destiny Helpers ni nani? Destiny Helper ama msaidiaji wa hatima ni mtu aliyewekwa na Mungu katika safari ya maisha ili kukusaidia kufikia kusudi lako mahususi. Wewe una kusudi. Nimesema juzi na jana, nasema leo tena, wewe sio mzururaji duniani. Umekuja kwa ajili ya kusudi maalum. Kesho tutaangalia namna ambavyo watu wanapoteza makusudi na dalili ya kwamba mtu amepoteza kusudi. Dalili mojawapo ni kwamba mtu anataka kufanya kila jambo, hauko focused. Leo unafanya biashara ya kufuga kuku, wamekushinda. Kesho unaanza biashara ya kuuza ice cream, umeshindwa. Kesho kutwa unaanzisha mradi mwingine. Yaani wewe unatapatapa. Manake wewe hautembei katika kusudi wala haujajua kusudi lako. Mtu mwenye kusudi haishi maisha ya kutapatapa. Leo anafanya biashara ile, kesho biashara ile, kesho kafanya kile, kesho hata watu wanashindwa kukudefine wewe ni nani. Manake wewe hautembei katika kusudi. Kwa hiyo destiny helper ni mtu ambaye anakushika mkono kwenye kusudi lako. Destiny helper ni watu ambao wanaweza kukusaidia kukutambulisha kwa watu muhimu, kukulinda dhidi ya maamuzi mabaya, au hata kukusaidia kimwili, Wanakusaidia kifedha, wanakusaidia hata na kiroho pia. Sio kila mtu anayekutana nawe ni destiny helper, sio kila mtu. Lakini pia destiny helper ana nafasi maalum katika mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Anayetubariki ni Mungu, lakini ziko nyakati ambazo Mungu huwa anawatumia watu kutupeleka mahala petu. Sasa Biblia inaonyesha wazi kwamba Mungu hutumia watu kufanikisha kusudi lake katika maisha ya wengine. Sikiliza vizuri. Mafanikio ya mtu mara nyingi hayategemei tu uwezo wake. Unaweza ukawa na uwezo mzuri, lakini kufanikiwa kwako ni zaidi ya uwezo ulionao. Mafanikio ya mtu wakati mwingine yanategemea watu anaokutana nao katika safari yake. Kuna mtu lina uwezo mzuri, lakini hajakutana na watu wa kumshika mkono. Na wewe ni shahidi, kuna watu wana uwezo wa kawaida kabisa katika maisha, labda katika fani fulani wana uwezo wa kawaida, lakini walikutana na watu sahihi wakawashika mkono, na wale watu wamekwea. Na kuna mtu sio kwamba hana uwezo, anaweza kufanya kazi zikatokea, anaweza kufanya mambo mazuri akawa, lakini hana mtu wa kumshika mkono, amekosa destiny helper na anabaki kuwa mtu wa kawaida tu. Sasa unawezaje kumtambua destiny helper? Moja, destiny helpers mara nyingi hawaji kwa makelele. Wengi wanakuja kwa njia ya kawaida, lakini matokeo yao ni ya tofauti. Wanaweza kuonekana kama msaada mdogo, lakini ndani yake kuna mabadiliko makubwa. Wakati mwingine destiny helper anaweza kuja kama mtu anayekukosoa, anakupa changamoto au anakufungua macho uone ukweli fulani. Nikutie moyo, unajua wakati fulani kuna mtu anatokea anakunyanyasa. Sometimes a destiny helper ni mtu ambaye anakukosesha amani. Watu wangapi walihamia kwenye nyumba zao kwa sababu mwenye nyumba alikuwa anawanyanyasa? Mtu anasema nimechoka, kwa sababu mwenye nyumba anamnyanyasa. Ameanzaanza tu anasema nitahamia kwenye nyumba yangu. Katika wakati huo, huyu mwenye nyumba mkorofi ni destiny helper wako. Anaweza akaja kwa njia ya ukorofi, anaweza akaja kwa njia njema, akawa mpole na mkarimu. Hakuna njia moja. Destiny helper anakuja kwa njia mbalimbali. Wakati mwingine destiny helper anaweza kuja kama mtu anayekukosoa, anayekupa changamoto, lakini pia wakati mwingine anaweza kuwa mtu anayekupenda na kukuunga mkono bila masharti. Kitu cha muhimu ni kutambua kwamba sio kila mtu anayekupa changamoto ni adui. Naomba asubuhi ufahamu hiki kitu na nikutie moyo. Kuna watu wanasumbuliwa na watu, mtu linakukosesha amani. Wakati mwingine huyo mtu anakusaidia ufikie hatima yako. Na sio kila anayekupenda kwa maneno mazuri ni msaidizi wako wa hatima. Mwingine anakuchelewesha tu. Moyo utambua pia huyu ni destiny helper kupitia moyo wa kiroho, maombi na hekima ya Mungu vinahitajika ili uweze kutambua huyu ni destiny helper. Angalia Ruth, tunamfahamu Ruth wote. Ruth ni mwanamke Mmoabu. Alikuwa anakaa Moabu. Ana mama mkwe wake anaitwa nani jamani? Naomi. Ruth alikuwa na macho ya rohoni. Alitambua Naomi ndiye destiny helper wake. Wakati ule Ruth kafiwa na mume wake. Orpa alikuwa ni wameolewa wote, aliondoka. Ruth alimwambiaje Naomi? Alimwambia sitakuacha. Utakakoenda nitaenda. Utakapokufa nitakufa. Akasema sitakuacha. Kwa macho ya rohoni Ruth alimuona Naomi kwamba hatma ya Ruth iko mikononi mwa Naomi. Na Ruth anapoambatana na Naomi, maisha yake yanabadilika. Anatoka Moabu anaenda Bethlehem akiwa kama mwanamke mgeni. Akiwa pale Moabu, Ruth anakutana na Boaz na maisha ya Ruth yanabadilika kupitia Naomi. Anaolewa na Boaz na Ruth anabadilika kabisa mpaka hatimaye anaingia kwenye ukoo wa Yesu. Kwa Ruth, Naomi alikuwa destiny helper. Unawatambua kwa njia ya maombi na kunyenyekeza Kujinyenyekeza kwa Mungu. Sasa unapataje destiny helper katika maisha? Nitakupa mifano ya kibiblia baadaye kidogo. Moja, unampata destiny helper kwanza, mtu anahitaji kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Muombe Mungu. Watu wengi wanakosa destiny helpers kwa sababu hawatembei katika kusudi la Mungu. Unapotembea katika mapenzi ya Mungu, Mungu mwenyewe huwapanga watu katika njia yako. Usichoke kufanya mapenzi ya Mungu. Tembea kwenye njia ya Mungu na Mungu atakushika mkono. Pili, mtu anahitaji kuwa tayari kiroho na kimaadili. Watu wenye tabia mbaya mara nyingi huwafukuza destiny helpers wao. Kuwa mtu mwenye tabia njema. Kijana ameanza, kijana tu mzuri, unaenda tu vizuri, unakutana na binti ambaye pengine ndiye angekuwa destiny helper wako, unamtongoza. Si utapoteza fursa? Kuwa mtu mwenye tabia nzuri na itakusaidia. Kuwa mtu mwenye maadili mazuri, watu wawe na imani na wewe, itakusaidia. Nitakupa mfano mmoja, mfano wangu binafsi. Mwaka 2013 nilibadilisha kazi. Nilikuwa nafanya kazi fulani, nikaamua kubadilisha. Nilipobadilisha ile kazi, nikaanza kazi mpya. Ile kazi mpya ilikuwa na changamoto nyingi. Nilichapika kweli kweli. Mambo yalikuwa magumu. Magumu kabisa. Nilidhani ile kazi mpya ingetokeza upesi, lakini haikutokeza upesi. Siku moja nikiwa kazini, nikaingia ofisini kwa bosi. Nikaona bosi anaongea na mtu mwingine. Wanaongea mambo ya maisha. Na kwa kweli mimi nilikuwa sihusiki kwenye ile mazungumzo, ilikuwa sijui ni umbea. Nikawa najifanya napanga panga vikaratasi na wasikiliza wanachokiongea. Wanamtaja mtu mmoja. Wanasema bana, ukikutana na yule mtu, yani kama mtu akifanikiwa, yule jamaa ana connection, anaweza kukusaidia. Wanaongea wao, wanataja jina la yule mtu. Huyo mtu anayemtaja mimi namfahamu. Alafu tunaheshimiana kweli. Wanasema bana, yani yule jamaa wanamtaja taja hivi. Na mimi hapo nimepitia kipindi kigumu kabisa. Kwa hiyo mimi sikujihusisha na lakini nikawa nimenasa ile kitu. Nilipotoka pale nikarudi, nikasema hii naifanyia kazi. Yule bwana wanayemtaja taja, wao kwao ni mtu wa mbali sana. Mimi tunaheshimiana. Na sio kwa sababu yote, ni ya mambo tu ya kanisani, unahubiri hubiri kidogo, unafanya hivi. Tunaheshimiana vizuri sana. Nikampigia simu yule bwana. Nikamuomba appointment. Akaniambia njoo ofisini. Nikaenda, nikamweleza shida yangu. Nikamwambia bana, mambo yangu ni magumu. Napitia kipindi kigumu, nahitaji msaada. Akaniambia bana, umechelewa, ungekuja mapema kidogo, lakini ngoja. Akachukua simu akainua. Anaona naongea na mtu wa pili. Anamuuliza bana, zile nafasi vipi zipo? Wanaongea ongea pale. Baadaye nikaondoka. Akaniambia subiri nitakuita. Haukupita muda mrefu yule bwana alinisaidia. Nikatoka pale nilikuwa, nikaenda mahala pazuri tu, na ikawa ni mwanzo wa masafari angalau bora. Nikapata viasset asset kidogo. Sasa asset zangu mimi sitazisema kwa sababu kwangu mimi ni asset, kwa Madu hata sio asset. Lakini nilipata kidogo tu vitu na nikaanza mwendo ukaanza kwenda vizuri. I'm talking about destiny helpers. Wako watu wa namna hiyo ambao wanatusaidia kuweza kufikia hatima zetu njema. Kwa hiyo unahitaji kuwa mtu wa kiroho na mtu wa kimaadili. Tatu, maombi yana nafasi kubwa katika kuamsha miunganisho ya kiroho kati yako na watu ambao Mungu amewakusudia katika maisha yako. Nne, kuwa mtu wa thamani. Watu wanaovutia destiny helpers ni wale wanaoonyesha bidii, wanaoonyesha nidhamu na moyo wa kujifunza. Kuwa mtu unayejithamini mwenyewe. Mtu hatapenda kumsaidia mtu aliyejikataa yeye mwenyewe. Hata kama huna uwezo, kuwa na nidhamu, kuwa na bidii. Labda kazini kuna kazi huiwezi, hujamaster vizuri, lakini basi bidii yako ionekane. Watu watawasaidia watu wenye bidii, watu wanaojithamini. Unawezaje kunufaika na destiny helper? Muda unakwenda. Destiny helpers kunahitaji unyenyekevu na utii. Watu wengi wanapoteza destiny helpers wao kwa sababu ya kiburi au kutojali nafasi waliopewa. Kuwa mnyenyekevu, kuwa mtii. Unapopata mtu ambaye Mungu amemleta katika maisha yako, jifunze kusikiliza, jifunze kuheshimu mchango wake.
Destiny helper anaweza kuwa daraja la kukufikisha mahali ambapo wewe mwenyewe usingeweza kufika peke yako. Nikupe mifano michache kwenye Biblia ya destiny helpers. Moja, katika maisha ya Yusufu, tunamfahamu Yusufu watu wote hapa. Tunaona jinsi Mungu alivyomtumia mfungwa mwenzake. Alikuwa amefungwa jela, palikuwa na mnyweshaji na muokaji. Yusufu akiwa jela, yule mnyweshaji aliota ndoto. Yusufu akampatia tafsiri yule mnyweshaji. Mnyweshaji alipotoka akaenda kufanya kazi ikulu. Akiwa ikulu, mfalme wa Misri anaota ndoto. Mfalme Farao anapoota ndoto amekosa tafsiri. Ni yule mnyweshaji anamtaja Yusufu kwa mfalme. Anamwambia mfalme, kuna jamaa mmoja yuko jela. Yule jamaa akija hapa atakupatia tafsiri ya ndoto yako. Ndio mwanzo wa Yusufu maisha yake kubadilika. Ni kwa sababu yule mnyweshaji alimsemea kwa mfalme. Yusufu anatoka jela, anaenda kwa mfalme, anampatia tafsiri ya ndoto. Safari ya mafanikio ya Yusufu inaanzia pale. Yusufu anafikia destiny ya maisha yake. Katika maisha haya Mungu atupatia watu ambao watatusemea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali wewe utafika, Mungu atupatie watu ambao watatusemea vizuri. Yule mnyweshaji anafanyika destiny helper wa Yusufu. Yusufu anatoka jela mpaka ikulu moja kwa moja. Nimekwambia habari za Ruth. Destiny helper alikuwa ni Naomi, lakini pia Boaz alikuwa destiny helper wa maisha ya Ruth. Angalia mfano Esther. Destiny helper wa Esther alikuwa Mordekai. Mordekai alimsaidia Esther, alimmenta, akampatia maono, akampatia mawazo mpaka Esther anafanyika kuwa malkia. Huwezi ukautaja umalkia wa Esther bila kumtaja Mordekai. Esther alifanyika malkia kwa mchango wa Mordekai. Mordekai alikuwa destiny helper wa Esther. Jonathan ana mchango mkubwa katika Daudi kuwa mfalme. Bila mchango wa Jonathan, Daudi asingekuwa mfalme. Jonathan ni destiny helper wa Daudi. Wakati Sauli baba yake Jonathan anapanga mabaya kumdhuru Daudi, Jonathan anampelekea siri Daudi. Daudi akiwa pangoni, Jonathan anamsaidia Daudi na hatimaye Daudi anakuwa mfalme wa taifa la Israeli. Katika Biblia kuna watu ambao walikuwa ni madestiny helper. Angalia mfano wa Naaman. Naaman alikuwa jemedari wa jeshi, alikuwa mkoma, ni binti mdogo mjakazi aliyekuwa destiny helper wa afya ya Naaman. Anamwambia, bwana wangu, ukienda kule nyumbani kwetu kuna mtu anaweza kukuponya. Kupitia binti mdogo Naaman akapata uponyaji. Kwa hiyo kwenye maisha huwezi kupuuza nguvu ya destiny helpers. Kuna vitu ambavyo vinazuia destiny helpers. Moja nimesema ni kiburi. Kataa kiburi, kuwa mtu mnyenyekevu. Naaman angempuuza binti mdogo akasema kwanza huyu ni ya usigeli tu, asingepona. Usipuuze watu, acha kiburi. Pia kutokujitambua kunaweza kumfanya mtu apuuze fursa muhimu. Jitambue we ni nani. Wakati mwingine destiny helper huja kwa sura isiyo ya kuvutia, lakini ndani yake kuna funguo ya hatima yako. Acha chuki, acha hasira, acha roho ya mashaka. Pia unaweza kuwafukuza watu sahihi katika maisha yako. Kwa hiyo kuna destiny helpers. Usiwe na moyo wa mashaka mashaka. Wakati mwingine muamini tu Mungu. Unajua wanaofanikiwa hata kwenye biashara mara nyingi ni watu ambao hawajaenda shule. Mtu akiambiwa tu kule Mbeya kuna madini Chunya, mkinga wa watu, hataki taarifa nyingi sana, anakimbia anaenda kuweka mtaji, anachimba madini, anapata madini. Lakini wasomi walioenda shule wamesoma soma hawa ma CPA, anataka kufanya financial analysis, anafanya risk sijui nini nini analysis, anafanya sijui contextual framework. Ni uoga tu, hakuna lolote. Huyu mtu hana hata darasa, anawekeza mtaji, anapata madini, anakuwa tajiri, anawaajiri waliosoma, ambao ili aanze jambo anataka taarifa nyingi. Mwisho wa siku anaishia kukata tamaa tu.
Ndio maana leo watu wasiosoma wamepata mafanikio na wamewaajiri waliosoma. Wakati mwingine shule inakujaza uoga. Hii dunia hutaelewa kila kitu za yoga, hutaelewa vyote. Martin Luther aliwahi kusema, ili upande ngazi kwenda juu hulazimiki kuona mpaka ngazi ilikoishia. Anasema angalia, kuna ngazi ya kwanza unaiona, ya pili, ya tatu, anza kwenda juu, hizo zingine utazikuta huko huko juu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine unafukuza destiny helpers kwa sababu unakuwa na mashaka mengi, mashaka yanakujaa. Ili tuweze ku attract destiny helpers, inatupasa wakati mwingine kufukuza mashaka. Pastor Muhororo, nimalizia na mfano huu. Alikuwa anakuja hapa kwenye mahubiri ya Sunrise Blessings tarehe 9 Disemba mwaka jana. Mtakumbuka tarehe 29 Oktoba palikuwa na mambo mabaya yalitokea, na pakawa na tishio kwamba tarehe 9 Disemba pia pangekuwa na mambo mabaya. Pakawa na zuio watu wasitoke. Tukaongea hapa kanisani, ibada asubuhi tutafanya hatufanyi? Hawa kina Ngusa hawa mimi nawashangaa kwa kweli, wana ujasiri mkubwa. Wakasema tutafanya ibada 9 Disemba. Tukafanya ibada. Sasa siku ile mimi nimetoka nyumbani mpaka nimefika hapa Magomeni, nilisimamishwa na askari mara 11. Nawaambia naenda kanisani. Of course waliniacha na kuja. Naenda kanisani. Na Joyce alikuwepo siku na baadhi ya watu walikuwepo hapa. Pastor Muhororo anakaa Goba, alikuwa ndo anahubiri Sunrise hapa kanisani. Anasema alipotoka nyumbani kwake amesema kwanza gari yake ilisumbua, kwa akawa hana gari. Akaungaunga akafika hapa Survey. Alipofika Survey akakutana na wanajeshi. Sio mapolisi, wanajeshi. Wameweka magari yao pale, wakamuuliza unaenda wapi? Pastor akawaambia mimi ni mchungaji, naenda kuendesha ibada. Inataka ujasiri. Unajua kilichotokea? Wakamwambia utaendaje huko na magari hakuna? Pastor hana hata gari maskini. Hakuna bajaji, hakuna bodaboda. Tarehe 9 Disemba. Mji uko kimya. Kilichotokea ni kwamba alijiamini mchungaji. Wale wanajeshi walichokifanya, wakasimamisha gari. Wakamwambia, wakampa maelekezo mwenye gari. Huyu ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Anaenda Magomeni Mwembe Chai kuendesha ibada. Hakikisha amefika Mwembe Chai. Jamani, haleluya. Yule dereva alipewa maelekezo na mwanajeshi. Pastor aliendeshwa kama bosi, akashushwa hapo nje, akaendesha ibada hapa. Safi kabisa. What am I saying ni kwamba wakati fulani ondoa hofu. Kama mchungaji angekuwa na mashaka na kusema hawa ni wanajeshi au nitafikaje, unapoteza fursa ya kufikia destiny ambayo iko mbele yako. Kwa hiyo destiny helpers wanakuja, na njia mojawapo ya kunufaika nao ni kukataa kuwa na hofu na roho ya mashaka. Sasa nimalizie kwa kusema katika kizazi cha sasa watu wengi wanapoteza fursa kwa sababu wanadhani wanaweza kufanya kila kitu peke yao. Huwezi. Lakini ukweli wa maisha ni kwamba Mungu ameweka watu kwa ajili ya watu. Nitasema tena, Mungu ameweka watu kwa ajili ya watu. Hakuna mtu anayejitosheleza kikamilifu. Kila mmoja wetu anahitaji watu wa kutufungulia milango, watu wa kutushauri, watu wa kutuombea na watu wa kutupeleka mbele. Swali la msingi leo ni je, uko tayari kutambua na kuheshimu watu ambao Mungu amewatuma katika maisha yako? Pia je, wewe mwenyewe unaweza kuwa destiny helper wa mtu mwingine? Mara nyingi tunafikiri tu kupokea msaada, lakini Mungu anatuita pia kuwa wasaidizi wa hatima za watu wengine. Asubuhi ya leo nikutie moyo kwamba Mungu wa mbinguni ni Mungu wa miunganisho. Mungu anaunganisha watu. Hakuna hatma inayotimia kwa upweke. Katika kila hatua ya maisha yako, Mungu anaweza kuleta mtu kukusaidia kuvuka ngazi inayofuata. Watu hawa si wa kupuuzwa wala kudharauliwa, ni zawadi za Mungu katika safari ya hatima yako. Omba macho ya kuona, omba moyo wa kutambua, omba roho ya unyenyekevu ili usikose msaada ambao Mungu ameweka karibu na wewe. Na zaidi ya yote, uwe mtu ambaye wengine wanaweza kumuita destiny helper wao. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunapotoka kwenda makazini, namuomba Mungu akatukutanishe na watu sahihi. Simu zetu zikaite, tukapigiwe simu na watu sahihi. Na kila mtu hapa anaye destiny helper wake. Ni vile hujakutana naye tu.
Mungu atukutanishe na watu hao. Jamani, haleluya. Ukiona mtu amepanda cheo, kuna mtu mahali fulani alimsemea vizuri. Ukiona mtu biashara yake imeenda vizuri, kuna mtu mahali fulani alimshika mkono hivi. Kuna mtu amepona, alikutana na daktari sahihi. Yaani kuna watu Mungu amewaweka kwa ajili yetu. Mungu atusaidie sana tukutane na watu hao. Tutakutana nao, tusichelewe. Tukutane nao mapema ili maisha yetu yabadilike kwa uzuri na Bwana awe pamoja nasi. Bwana atubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Niwaalike nyote tusimame sasa tafadhali, muda wetu umekwenda. Tusimame, tusogee mbele tafadhali, tusogee hapa. Mzee Mkundi, wimbo namba 111 Sagati, beti la kwanza na chorus, tabibu mkuu huyu. Tutaimba na kuomba. Wenye maombi, sadaka, masanduku yako hapa mbele, njoo tumtolee Bwana. Wale ambao mnafuatilia ibada kwa njia ya mtandao, Mungu awabariki mahala mlipo. Tunawaombea baraka za Bwana. Tukutane na madestiny helper wa maisha yetu katika siku ya leo, ikawe ni siku njema, siku ambayo Bwana ameifanya yeye mwenyewe. Namba 111, beti la kwanza na chorus tafadhali.
Tabibu mkuu huyu Yesu mwenye huruma,
Atuletaye faraja, Yesu Mwokozi wetu. Imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee
Twende magotini tafadhali.
ni
La Yesu Bwana, imbeni, imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tumeanguka uweponi mwako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu unatupenda. Tumetoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, tumekusanyika hapa Magomeni. Hatujakusanyika kwa sababu tu kuna jengo na viti, tumekusanyika kwa sababu tunahitaji kuona uwepo wako katika maisha yetu. Asubuhi hii tumejifunza ya kwamba Mungu, kuna watu ambao tukikutana nao maisha yetu yatabadilika, kama Ruth, kama tulivyoona kwa Yusufu na watu mbalimbali katika Biblia. Yesu, leo tunaomba tukutanishe na watu hao. Tunazo karama, tunavyo vipawa, tunao uwezo ambao unahitajika mahala fulani, lakini hatujakutana na watu ambao watatushika mkono kutupeleka mahala petu. Leo Bwana, fungua fursa hizo. Wewe ni Mungu wa miunganisho. Wewe ni Mungu unayewaleta watu pamoja. Yesu, leo tukutanishe na destiny helpers wetu. Hata siku moja tukashuhudia ya kwamba Bwana tulikuita na ukatusaidia. Kuna mtu fulani hapa amechelewa kwenye jambo fulani kwa sababu tu hajakutana na mtu sahihi. Yesu, tukutanishe na watu hao, maisha yetu yabadilike. Pamoja na hayo, watoto wako wana mahitaji mbalimbali. Wengine wameandika kwenye sanduku la maombi, wengine wanamimina mioyo yao kwako hata wakati huu tukiwa tumekupigia magoti. Mungu wa mbinguni, Yesu, jibu maombi ya kila mmoja wetu. Wagonjwa Bwana waponye. Hata dada yetu yuko kule India, tunamkumbuka katika maombi na sala asubuhi ya leo. Mama yake alikuja akaniona, akanieleza yeye pamoja na wagonjwa wengine wote. Bwana watendee wema katika siku ya leo. Wanaotafuta kazi Bwana wapatie. Wanaotafuta wenzi wa maisha Yesu wapatie. Kila mwenye hitaji lake, Mungu wa amani, tenda jambo kwa ajili yake. Wewe ni Mungu ambaye huna jambo la kukushinda. Leo tukapate shuhuda kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu Mungu umesikia na umetutendea. Tunainuka kwenye magoti haya tukiwa washindi pamoja na wewe Mungu wetu wa mbinguni. Endelea kuwa pamoja nasi. Tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Kila anayeamini na aseme amen.
Nyando, Mungu na kubariki sana kwa huduma ya asubuhi ya leo. Wasikilizaji wetu wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii, mbarikiwe sana. Mzee Mkundi, Sagati, Sabato na wengine wote katika media, Mungu na wabariki sana kwa huduma yenu njema ya kuwezesha matangazo haya kuwafikia watu mbalimbali. Mzee Mtae, ubarikiwe sana kwa huduma yako ya maombi. Together in class, mbarikiwe sana kwa namna ambavyo mnaendelea kufanyika mbaraka katika huduma hizi za asubuhi. Mungu na atubariki sana. Tumefika mwisho wa ibada yetu asubuhi ya leo, lakini jioni ya leo kuanzia saa 11 tutakuwa na ibada ya maombi mahali hapa, na Mzee Nyando ataendelea na huduma ya mahubiri hapa, na nyimbo zitaimbwa na shuhuda pia. Tunaalikwa sote kuhudhuria jioni ya leo, maana itakuwa ni ibada njema sana. Together, karibuni tunapotawanyika asubuhi ya leo. Tuenende na amani ya Bwana.
Sikitiko la moyo wangu, yeye Yesu ajua. Sononeko la roho yangu, pia Yesu ajua, Yesu ajua.
Niwapo na hali ngumu,
Yeye huniona, hunifariji. Yesu faraja yangu pekee, tumaini langu nyakati zote. Wanadamu wanitenge, yuko nami. Yesu faraja yangu pekee, tumaini langu nyakati zote. Wanadamu wanitenge, yuko nami. Nawe usihuzunike tena kwa yote ya kusumbuayo, suluhisho la hayo yote ni kwake Yesu pekee, Yesu pekee.
Acha woga, wasiwasi,
Mwite rafiki Yesu, atakujibu.
Yesu,
Yesu faraja yangu pekee, tumaini langu nyakati zote. Wanadamu wanitenge, yeye yuko nami. Yesu faraja yangu pekee, tumaini langu nyakati zote.